Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati Taha, fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla. Sadaqa Allahu alazim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Suleiman ni katika mitume ambayo ilijaliwa ufalme mkubwa, na ufalme wake aliweza kuwamiliki ama kuwaongoza wanadamu pamoja na majini mpaka na viumbe vingine vyote vilikuwa katika chini ya utawala wake. Siku moja alitaka kufanya kikao na kundi maalum la watu wake ama la wale anaoongoza, kundi la ndege. Hawa ndege wanauruka. Pakafanya tangazo, wakakusanyika wote kwa wakati ambao uliopangwa kuhudhuria kwenye kikao kile. Lakini kuna ndege mmoja anaitwa Hudhud, yeye akachelewa. Suleiman alayhi salatu wassalam akatoa ahadi kwamba simuoni Hudhud hapa, akija lazima anieleze, ima nitampa adhabu kali ama nitamchinja, au aniletee hoja ya msingi hasa nimuelewe kwa nini kachelewa au kwa nini hakuhudhuria kikao hiki. Analisimulia hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Namli aya ya 20. Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, watafaqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Aliwakusanya ndege, walipokusanyika wote, alipotazama kulia na kushotoni hakumuona Hudhud, akasema mali la ara alhudhud, kwa nini mimi simuoni Hudhud leo hapa? Amkana min alghaibin, au ni katika wale ambao hawakustahiki kufika hapa, yakawa yuko mbali na eneo hili. La uadhibannahu adhaban shadidan, wallahi nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahanna, au nitamchinja awe kitoweo, au la yatiyanni bisultani mubin, au aniletee hoja ya msingi ilo wazi kabisa kwa nini kachelewa na kwa nini hakufika. Qur'an inaeleza kwa ufupi tu, Hudhud mara tu akatokea, akamwambia kilichokufanya uchelewe, asema nilikuwa nimechelewa kwenye habari nzito sana. Wewe umetumwa watu wote ama viumbe vyote vimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna watu nimetoka katika mji wa Saba, huko kuna watu wanaabudia jua, hawana habari na Mungu. Nabii Suleimani akasema kweli, una hakika? Sema yeye, tena mfalme wao mwanamke. Nabii Suleimani akaandika barua akaambia, nataka nione ukweli wako na uongo wako. Chukua hii barua, nenda nayo nipate majibu, nitakujua kama we ni muongo ama mkweli. Barua ikafika kwa yule mama anayewatawala wale, maarufu anaitwa Balqis au Bilqis. Akausoma ule ujumbe, alipoupata akaita mawaziri wake, akakaa nao, akawaambia nimeletewa barua tukufu kutoka kwa Suleiman. Akaisoma, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin, kwamba barua hii imetoka kwa Suleiman na ameiandika kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi mkuu anautaka wote sisi tuwe chini yake, tuwe wanyenyekevu. Kwa maana sasa anataka kuteka mpaka mji huu wa Saba uwe chini ya utawala wa Suleiman.
Kama ilivyo mawaziri wakasema, usimkubalie kirahisi, sisi ni watu wenye nguvu, tufanye hivi, tufanye hivi, tuandae jeshi, tupambane naye tu. Lakini mwisho yule mama akawashauri vizuri, akawaambia, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Msijisahau, hakika ya watawala wanapoingia katika miji ya watu wakipora, kwanza wanabadilisha miundombinu, wanaharibu kila kitu, na wanawafanya wale waheshimiwa watawala wale kuwa madhalili. Na hivi ndivyo wanavyofanya watawala wote duniani. Darasa yetu iko hapo. Kama mtakuwa makini, mwanzo nilianza aya katika Suratu Taha aya 120. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuingiza Adam alayhi salatu wasalam peponi, akatelezeshwa na sheitani. Mwenyezi Mungu anasema fawaswasa ilaihi shaitan, sheitani akamtia wasiwasi. Wasiwasi wenyewe alimwambia hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, nikujulishe ukitumia mti mmoja wa matunda humu ndani hutokufa na utakuwa mtawala ambaye huchakai. Hakuna mambo ya kusema kwamba sasa unang'atuka, hakuna. Utakuwa mia kwa mia siku zote maisha yako. Vitu viwili tu, hufi na wala hutokuwa mtawaliwa. Basi pale pale ndio Adamu akaanguka. Adam na Hawa, mama zetu, mama yetu pamoja na baba yetu, aliangukia hapo tu, vitu viwili tu. Na hii hali mpaka dunia inaondoka, watu wanahangaika na vitu viwili, mtu hataki kufa na mtu hapendi kutawaliwa. Na hata ukiona mtu yuko tayari, yuko chini yako ananyenyekea, uelewe tu anavizia hiyo nafasi yako. Sio kweli kwamba yani yeye anaridhia wewe uongoze, si kweli. Sasa tumeleta kisa hiki na aya hii kueleza kwamba sisi tunafanya kazi katika maofisi, katika biashara mbalimbali tunafanya, unakuwa wewe umeajiriwa. Kitu cha muhimu sana kuwa makini na cheo cha mtu. Uislamu unakutaka uwe makini na cheo cha mtu, usikichezee chezee, kwa sababu wangapi wameangamia kwa sababu ya kuchezea vyeo vya watu. Lazima uheshimu nafasi ya mtu. Ukiheshimu nafasi ya mtu, Mwenyezi Mungu atakurufaisha. Lakini kama utaamua hutaki kuheshimu nafasi ya mtu, aya ile innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme watawala wakikamata sehemu lazima waharibu. Kwa hiyo akigundua kwamba chini kuna mtu anasumbua, ima atakufukuza kazi, ima utafanyiwa mambo mabaya kiasi cha kwamba wewe na familia yako mtaanguka katika maisha haya. Kitu cha msingi, yawezekana mimi na wewe uko pale kazini una mipango fulani ya kumwangusha mtu kwenda utawala wake ama kwenda nafasi yake. Kuwa makini, yatakukuta mazito, kwa sababu Qur'ani haiwezi kusema uongo. Lakini isitoshe, katika maisha ya mke na mume, mtawala siku zote anakuwa mume, lakini kuna umri unapokwenda mbele, utawala unahama, unatoka kwa mume unakwenda kwa nani? Kwa mama. Lazima tuelewane hapo. Nataka tumalize darasa hivi. Sasa hivi una nguvu zako, unakwenda kazini, unarudi, unaleta pesa, unafanya kila kitu. Ukistaafu tu na una watoto wakubwa wana umri mkubwa, mama anachofanya yeye anakamata watoto wote wanakuwa chini ya utawala wake. Baba unabaki peke yako. Kila unapoendelea kuwa mbishi, unajifanya wewe mtawala, ndipo unapotengwa. Na hii watu wazima wanajua hii. Watu wazima waliofikia umri wanajua. Wewe pale ujue kwamba almuluk, ufalme sasa unageuka, unatoka kwako unakwenda, kwa sababu mpaka usubiri hela yako ile ya kustaafu kidogo ndio ukachukue saa ngapi? Wakati mtoto anakwenda kazini analeta mambo yanakwenda, alafu vitu vyote vinakuwa. Na utaona kwamba wewe ukileta ubabe watu hawasemi, wanasema na mama yao tu. Chukua mchele, unga, kila kitu awapeleka kule. Halafu wewe na ubishi wako kaa. Na kila unapoendelea kuwa mbishi na hali inazidi kuwa mbaya. Na ukitoa talaka ndio umejimaliza kabisa. Kwa sababu watoto wote sasa ufalme ushabadilika. Innal muluka idha dakhalu qaryatan, utawala ukihamia sehemu watu wanaharibu ule mfumo wote. Tujitahidi kadri ya uwezo, kila tunapokwenda kwenye utu uzima tusiwe wakaidi, tukubali sasa mama anakamata, Sisi tunakuwa tunasikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.